Nilikuwa naomba mtu mmoja mwenye Biblia ambaye anasoma vizuri kabisa aweze kushika Biblia, ikiwezekana asogezewe maiki. Mtu mmoja aliye na Biblia na asogee hapa, kama yuko huku asogee hapa. Yeah. Maana nilitaka tutembee sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, naomba nisomee kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 3.
Mathayo 16 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria na Filipi, kawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Amina.
Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia.
Amina. Mstari mmoja tu.
Amen.
Umeshafika mwisho.
Ndio.
Basi naomba tufumbe macho nibariki neno. Baba, ninakubariki kwa sababu ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya muda huu ambao mtumwa na mchori wako nimesimama mbele zako kwa ajili ya kunena neno lako la uzima. Hivyo nahitaji neema na msaada wako, na pia juu ya kanisa lako lifunike kwa nguvu yako na kwa neema yako Bwana. Lipe roho ya utayari kusikia na kujifunza. Wasaidie watumwa na wachori wako Bwana, nikizilani na kuzikataa kila kazi za shetani na tawala na mamlaka yake yote. Ninavunja kila roho ya uharibifu, ninavunja kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali naachilia amani ya Roho Mtakatifu ikatawale kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Nataka nifundishe somo moja linalosema kumjua mtumishi wako pamoja na thamani yake, au kujua thamani ya mtumishi wako, au kujua thamani ya mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua mtumishi wako, pia kujua na thamani alionayo mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale wanaoandika, andika kumjua mtumishi wako na pia kuijua thamani aliyoibeba mtumishi wako au thamani ya mtumishi wako. Hapa tulipo kila mmoja mchungaji wake, aidha mimi mchungaji wangu, aidha wewe mtumishi anayekuchunga, kila mmoja anamwelewa kwa tofauti yake. Kuna mwingine anamjua mtumishi kama baba mdogo, na kuna mwingine anamjua mtumishi kama shemeji. Kuna mwingine anamjua mtumishi kama baba tu mtu mzima. Yaani kila mtu ana aina yake ya kumjua mtumishi. Na tumejikuta tunashindwa kufika mahala kwa sababu hatujaelewa kiundani kuhusu mtumishi wa Mungu. Na tumejikuta kuna vitu vingi vinafeli kwa sababu hatujaelewa mtumishi wa Mungu amebeba kitu gani na mtumishi wa Mungu ni nani mbele yetu. Tumejikuta hatuna maendeleo ya kiroho, hatuoni, hatupandi, uchumi umekamatika, hatuendi, magonjwa yametushika na bado tuna shida. Ni kwa sababu moja tu, hatumjui mtumishi wa Mungu ni nani. Vyepesi unaweza ukasema mimi bwana najua nikaeje na mtumishi wa Mungu nisimjue ni nani? Inawezekanaje? Hebu mtumishi wa Mungu soma huo mstari wa 13 hadi wa 17.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria na Filipi,
Akaenda pande za Kaisaria na Filipi,
akawauliza wanafunzi wake
akawauliza wanafunzi wake akisema,
akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
ni nani?
Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wa manabii.
Wakasema, Yohana Mbatizaji, Eliya, Yeremia au miongoni mwa manabii.
15.
15.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Sasa ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
16.
16.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea.
17.
17.
Yesu akajibu akamwambia, heri Simoni Bar-yona, kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu akamwambia, Amina. Amina.
Amen.
Mungu akubariki. Hizi ni habari za Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Yesu alifanya mambo mengi akiwa na hawa wanafunzi. Biblia inasema kuna wakati chakula kilikosekana, kuna wakati walikosa chakula, lakini Yesu alifanya chakula. Wakati anafanya chakula alikuwa na wanafunzi, wanaona miujiza anayoifanya, lakini wanafunzi hawakujua Yesu ni nani. Kukaa na mtumishi haimaanishi utamuelewa yeye ni nani. Kama hujapata neema ya kufundishwa au neema ya ufunuo, hauwezi ukamwelewa. Na ndio maana kuna wakati mwingine tunaweza tukaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ningesema kidogo, wana wa Mungu, mimi sio mwalimu, kwa hiyo naomba tukubaliane, tuoge na speed kidogo, twende taratibu. Kwa hiyo Yesu wakati ule kabla hajawauliza hili swali, kulikuwa na jambo lilitokea. Walipungukiwa kitu wakati wakiwa pale, walisahau chakula, walipungukiwa, wakasema mbona tumesahau chakula, hivi itakuwaje? Maana yake kabla hawajasahau chakula, ukisoma Biblia mbele, Yesu alifanya miujiza mikubwa, hata chakula kilikuwepo kidogo, Yesu alikifanya kikawa cha kutosha, kikawa kingi. Lakini pamoja na hayo, wao bado wakawa na ile hali ya kutokumwelewa Yesu ni nani. Na ndio maana pale wakati wanawaza tunafanyaje, ndio Yesu akaanza kutaka kuelewa habari kwa watu wengine kwanza, ya kwamba je, hivi watu wanasema mimi ni nani?
Amen.
Wakaanza kusema wengine wewe ni mwanabii wa kale, wengine Elia, wengine nani, wengine nani. Lakini pointi ya Yesu alitaka kuelewa watu walio karibu naye, je, wanamjua yeye ni nani? Ndo akafika pale anawauliza, je, mwanijua mimi ni nani? Ninyi wanafunzi, mimi ni nani? Ukisoma vizuri yale maandiko na jibu la Petro, utagundua mitume walikuwa hamjui Yesu ni nani. Ukisoma vizuri pale, maana yake wakati Petro anakuja kusimama anasema wewe ni mwana wa Mungu, na kulikuwa na ukimya pale, na ndio maana Yesu akasema wewe Petro, ambacho kimekufunulia ni Mungu, lakini sio mawazo yako na fahamu zako. Hivi kwa nini kumjua Yesu ni nani ilihitaji Mungu? Na nataka nikwambie katika jina la Yesu aliye hai, leo nataka nikufundishe kitu cha tofauti kidogo, pengine mahali ulifundishwa. Kuna baraka zako ziko mahala hujajua namna ya kuzichukua. Kuna neema ambayo Mungu ameachilia mahala hujajua namna ya kuichukua. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia vipo. Yamkini kuna maombi umeomba muda mrefu, yamkini kuna hatua umeifikia, unaona wakati ni mgumu, lakini Bwana siku ya leo anataka kuonyesha mlango katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Amen.
Ilihitaji ufunuo kumjua Yesu ni mwana wa Mungu. Mpaka anasema sio damu na nyama, hiyo halijawezekana, hapana, ila ni Mungu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, ukimwona jirani anasinzia, mguse kidogo begani ili twende pamoja. Sasa mtumishi ni nani? Nataka nitembee kwa haraka, kama Bwana atanijalia nitafika mwisho, lakini kama haitawezekana basi anyway. Mtumishi ni nani? Nataka kwa anayeandika andika hata hizi pointi mbili tatu hizi. Mchungaji namba moja, mchungaji ni mtu aliyebeba maelekezo ya watu kutoka kwa Mungu. Mchungaji ni mtu aliyebeba maelekezo ya watu kutoka kwa Mungu. Namba mbili, mchungaji ni mtu aliyebeba maono ya kuwasaidia watu, pia ana maelekezo maalum juu ya watu aliyopewa maelekezo. Mimi nataka 1 2 3. Mimi nataka hivi. Inatakiwa mkae hivi. Ni mtu aliyepewa maelekezo kabla ya kanisa halijaanza kufika mahala hapa, yeye Muunganishi, andika hiyo pointi. Mchungaji ni muunganishi wa watu na Mungu. Mchungaji ni muunganishi wa watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji ni muunganishi wa watu na Mungu. Naomba kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili
Korinto wa pili,
ya sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20.
Wakorintho wa pili 5:18. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Amina. Alitupa huduma gani?
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amina. Mungu akubariki. Hizi ni habari za Paulo, anazungumza yeye ni nani? Anasema yeye amewekwa kuwa mpatanishi. Sikiliza, tutaenda kujifunza vitu kidogo hapa chini, lakini ninachotaka kuambia, mtumishi wa Mungu ndiye anayeweza kukupatanisha wewe na Mungu. Mtumishi wa Mungu ndiye aliye na uwezo wa kupatanisha. Haijalishi wewe umeharibikiwa kiasi gani, lakini mtumishi wa Mungu ana neema ya kukupatanisha wewe na Mungu. Ana neema hiyo. Kama ningekuwa nafundisha somo la madhabahu ya Mungu na madhabahu ya giza, pengine ungeelewa hii point. Maana hii ni hatua kwamba ni kuhani wa Mungu ambaye anampatanisha mwanadamu na Mungu, na katikati ya madhabahu ambayo madhabahu ni ya Kristo Yesu ambaye alikufa msalabani. Kwa hiyo mtumishi anapokuwa mbele yako ni mtu anayekupatanisha. Yeye anakupatanisha wewe na Mungu. Haijalishi kuna vitu havijakaa sawa, mtu mwenye uwezo wa kukupatanisha ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana hata wakati unaokoka hukuweza kujiongoza sala ya toba. Kama kuna mtu hapa alijiongoza sala ya toba akapiga magoti, hayupo. Maana yake ilihitaji mtumishi wa Mungu ampatanishe. Hata kama umeamini kweli Yesu alikufa msalabani, ninaamini kabisa haitatokea hata siku moja ukajiongoza sala ya toba, haitatokea hata siku moja ukajibatiza. Panahitaji mtumishi wa Mungu aweze kukupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ngumu hata Kristo Yesu kupatanisha ulimwengu na Mungu.
Amen.
Ilikuwa ngumu, pengine kabisa isingewezekana. Kwa sababu gani isingewezekana? Kwa sababu Yesu alikuwa ni roho, asingeweza kupatanisha. Ilimpaswa Yesu awe mwanadamu kwanza, ili avae kofia ya uchungaji, ndio awe na uwezo wa kupatanisha mwanadamu na Mungu. Na ndio maana hapo tuliposoma habari ya Paulo anasema kwamba hii huduma tumepewa na Kristo ili sisi tuwapatanishe watu na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusoma ile Warumi 5
Warumi 5,
mstari wa 14 hadi wa 15.
nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Warumi 5 mstari wa 14.
Amina.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Amina. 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 Amina.
15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Ehe. Walikufa wengi. Rudia tena hapo.
Nitasoma 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Amina. Kuna kitu hapo, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kuajilia wale wengi. Pointi yangu kwamba ni huu mstari unaomuonyesha Kristo kama mwanadamu, kwamba Kristo ilipaswa awe mwanadamu 100% ili aweze kuunganisha ulimwengu. Na wakati alipokufa Kristo, hapakuwa na namna Yesu tena ya kuja kuwaunganisha wanadamu na Mungu. Ilimpasa awatumie walio katika hali ya ubinadamu, ambao ndio watumishi wa Bwana, ambao wamewekwa ili kuweza kukuunganisha wewe na Mungu. Sikiliza, twende taratibu. Yako mambo ambayo unaweza ukaomba wewe hata miaka 7, lakini isiwezekane kabisa. Lakini mtumishi wa Mungu akikutamkia inakuwa. Sio kila jambo Mungu anaweza akakujibu au akakusemesha. Ni asilimia ndogo sana Mungu aliyoiweka kumsemesha kila mtu, ni asilimia ndogo sana. Na ndio maana wengi unaweza ukauliza ukasema kwamba wakati pazia la hekalu lilipasuka, inakuwaje kwamba kila jambo kwamba mpaka mtumishi atamke? Kila mmoja ana fursa ya kumtafuta Mungu na kila mmoja ana fursa ya kutaka kwa Mungu anachotaka. Ni kweli, lakini nataka nikwambie ni asilimia ndogo. Mungu ana kanuni ya katika ufalme wake, ana kanuni namna ya kuongoza watu wake. Anapotumia kanuni yake, hahitaji wewe uweze kupeleka vile unavyotaka, utembee nje ya kanuni. Baraka yako wewe imeshikiliwa kwa kanuni ya Mungu, iko kwenye mikono ya mtumishi wa Mungu. Baraka yako yoyote ile, uzima ulionayo, uzima au mafanikio, chochote kile kimeshikiliwa, Mungu ameweka kwa mtumishi wake. Na ndio maana wengi tumekuwa na maombi ya kwenda na kurudi, tumejitahidi, tumejitabisha, lakini majibu yanakuwa hayapo. Kwa nini yanakuwa hayapo? Kwa sababu tumekuwa ni watu tunajiendea wenyewe kwa mawazo yetu na kwa fikra zetu. Sikiliza, Mungu haumii kwa sababu eti umeomba siku 7.
Amen.
Mungu hicho haangalii. Je, umefuata protokoli zake? Umefuata kanuni yake? Umefuata vile anavyotaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa mtu anayemcha Mungu sana. Alikuwa mtu anayetoa fedha. Alikuwa mtu anayesaidia maskini. Pengine wewe bado hata hujawahi kusaidia maskini mitaani. Pengine wewe bado hujawahi kutoa sana. Biblia inasema alikuwa mchaji wa Mungu, yeye pamoja na nyumba yake. Alikuwa anautafuta uso wa Bwana, lakini alikuwa na jambo la kumwambia Mungu ili Mungu aweze kusema naye. Sikiza nikwambie, alikuwa ni mtumishi mzuri na Biblia imemsifu mpaka mbingu zikasikia maombi ya Kornelio. Lakini wakati Mungu amesikia yale maombi, Biblia inasema kwamba akamtuma malaika wake kwenda kwa Kornelio. Alipofika kwa Kornelio, akamshukia Kornelio. Kornelio akashangaa kuona malaika mbele yake. Akamwambia nini? Akamwambia, Kornelio, Kornelio, maombi yako yote yamefika kwa Mungu na sadaka zimepokelewa, na tena umefanyika kwa ukumbusho kwa Mungu. Kwa hiyo inakuwaje? Ni malaika amemtokea na malaika ametumwa na Mungu, lakini alichopeleka malaika anaenda kumkumbusha Kornelio afuate kanuni. Mungu habariki bila kufuata kanuni. Yule alikuwa ni malaika na mbingu zimemwagiza. Mbingu zimemwagiza. Maombi yamefika kwa Mungu, ila wala na kanuni. Akamwambia, ehe, napaswa nifanye nini? Akamwambia, tafuta mchungaji mmoja anaitwa Petro, yuko mahala fulani, utamkuta yuko huko. Ehe, baada ya kumkuta itakuwaje? Akamwambia atakupa,
Amen.
Si kuna watu wangapi wamenielewa? Sikiza nikwambie, ilikuwa ni jambo zito. Hebu wewe hapo utokewe na malaika, malaika wa mbinguni kama Mariamu alivyotokewa. Unajua kuna kitu ukikiweka haraka haraka kinakuwa chepesi. Hivi unamwonaje malaika wewe? Akae tu, yaani tuko hapo tukipangana na mkuu wa mkoa, hata kama hadithi ilikuwa inahusu vitenge, unalazimisha ibadilike iende kwamba niliwahi kupangana na mkuu wa mkoa. Hivi ulishawahi kuona mtu ambaye ndio mara ya kwanza amepanda ndege? Nataka tuangalie kwa upana kidogo. Mtu ambaye amewahi kupanda mara ya kwanza ndo amepanda ndege. Yaani hata kama mlikuwa na pointi nyingine, atailazimisha kuivuta ielekee kwenye wazo lake kwamba mjua alipanda ndege. Utashangaa nasema tena, nakumbuka ile siku ilikuwaje? Mada nyingine ila nyingine mada nyingine. Wakati naenda pale airport nilikutana, yani swala sio, yani mjue alienda airport kwenda kupanda ndege. Sawa? Sasa huyu amekutana na malaika. Malaika. Mimi kuna mtu mmoja nilimwambia, yani kama kwa kanisa la sasa hivi mshirika akutane na malaika, azungumze na malaika, hata mchungaji atapata kazi kumuongoza. Anasema mimi malaika alinitokea, tukakaa naye, tukazungumza naye, tukajadili naye mambo makubwa. Mimi unyiache kuwatokea malaika? Hamna. Sasa bwana mnanipinga mtu aliyewahi kuzungumza, lakini Biblia inasema pamoja na hivyo malaika anasema mtu wa muhimu ni yule kule, mtumishi wa Mungu, mfuate yeye, ndiye atakwambia ambayo yanapaswa uyatende. Nimezungumza mwanzo nikasema mtumishi amebeba maelekezo, unaanzia wapi unaishia wapi, amebeba maelekezo. Ukimkwepa mtumishi hapana kukwepa baraka zako. Ukianzisha mgogoro na mtumishi hapana kuanzisha mgogoro na baraka zako. Ukimchukia mtumishi hapana kuchukia uzima wako. Maana kila kitu Mungu anaposhuka kuangalia faili la kanisa, hata kuja kwako, ataenda kwa mtumishi, ataangalia kwa mtumishi. Kila faili la mshirika liko kwa mtumishi, mchungaji wako huyo.
Amen.
Faili la uzima, faili umeamkaje, kila kitu. Na ndio maana kuna wakati ulikuwa unafika mahala Musa, watu walipokengeuka, Mungu alimwambia Musa, hawa watu wako nataka niwamalize. Watu wa Musa wakati ni watu wa Mungu, maana wamebadilika, ila wamebaki kwa Musa. Musa ndo anapaswa asubuhi goti kumwambia Bwana, usiwamalize, naomba tena na tena na tena uwasamehe. Mtumishi ndio ana nafasi ya kubadilisha kitu mbele yako. Mtumishi ni mtu aliyebeba asilimia yote ya baraka yako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi naona walipigiana simu sawa tu, kwamba pigiana simu sawa, lakini kiukweli kanuni ya Mungu itabaki kusimama vile vile. Unataka mchumba, muone mtumishi wa Mungu. Unataka uchumi wende, muone mtumishi wa Mungu. Unataka chochote kile, zungumza na mtumishi wa Mungu. Ndio Mungu ametupa ili aweze kutuongoza. Haijalishi na mafunuo kiasi gani, yakikemewa na mtumishi achana nayo. Haijalishi na ndoto kiasi gani, mtumishi akisema acha, achana nayo. Usitake kupita mbele ya mtumishi, unakuwa unatafuta shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati nakumbuka tulikuwa tunafundishwa mafundisho ya kitume, tukaambiwa neno moja gumu sana. Tukaambiwa ukitaka kumkosoa au ukitaka kufanya jambo lolote vita mbele ya mtumishi wako, yule mtume akasema unakuwa umekanyaga mstari mwekundu ambao ni hatari sana. Pambanaga na mwingine, ila usihamishie vita kwa mtumishi. Usiwe wa kwanza kuweka vikundi. Kuna watu unakuta ni mwenyekiti, yani ndio mwenyekiti yeye wa kupokea malalamishi kwa washirika kwamba unajua mchungaji wetu hapa na hapa, anasema kweli bwana, mimi hili nishaliona Mtumishi wetu hapo waga nafeli sana. Unajua hii kazi ya Mungu bana. Yaani mtu anakuwa mwenyekiti fulani wa kufikishiwa taarifa ya mtumishi, na kuambia wanakuua, wanakunyonga, tena usijaribu.
Amen.
Mimi nawaambia wana wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai, wokovu ningekuwa nao miaka 10 hapo saa labda mngeuliza. 99 mimi nikaanza kusali. Niko kadogo kama hawa. Nimeanza kuhubiri niko mdogo sana. Mikutano mikubwa ya injili ya watu maelfu, na nimejifunza vingi na nimeona mengi, lakini ninachowasihi mtumishi, kokote kule utakakoenda, elewa mtumishi atakayekuwekea mikono ndiye amebeba faili la kila kitu cha kwako, na Mungu akitaka kuinua wewe atamtumia yeye chochote, maana yeye ndiye anayekuunganisha na Mungu katikati ya madhabahu. Mungu akitaka kusema na wewe ni lazima atumie kuhani. Lazima. Yesu toka amekufa, nataka nyie mnijibu, ni wapi uliwahi kusikia Yesu ameweka mkutano? Haipo. Hautakuja kumwona Yesu wala Mungu, lakini Mungu na Yesu utamwona kwa watu wake aliowaweka. Ikamsumbua Lazaro. Kuna wakati kuna huyu tajiri huyu alipokufa, alipofika kule kuzimu akashangaa kale alikokuwa anakaona kaajabu ajabu ndio kako kifuani kwa Ibrahimu. Sasa kawaza, sasa inakuwaje huyu tena yuko vizuri hivi ananawiri? Akamwambia Ibrahimu, baba, nilikuwa ninaomba ombi moja. Unajua kuna mtu unapokaa duniani anakudharau, sio? Anakuwa na wa kawaida. Sasa yule tajiri mimi waga namfikiria sana. Yaani huku duniani Lazaro alikatuma, alikatumikisha. Alipofika kule nako kwenye mateso akashindwa kulituma ni Ibrahimu. Akasema ninaomba hako kaliko kifuani kwako ukatume. Yaani kwamba kalikuwa, yani alivyokuwa anakachukulia huku na huku anataka akachukulie, eti tena katuma. Kaende kakawaambie ndugu zangu ninao kadhaa, wasifanye hivi, wasifanye hivi. Akajaribu akamwambia haitawezekana. Akasema basi tuma hata mmoja kutoka wapo. Akasema haitawezekana. Lakini wako Musa na manabii huko, wasipowasikia wao imekula kwao.
Amen.
Na Musa na manabii ndio watumishi hawa. Tusipowasikiliza wao, tusipoyashika maelekezo yao, imekula kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule tajiri mimi huwa nawaza ingetokea akafufuka, si angewaonaje watumishi wa Mungu? Yaani angekuwa, unajua tunapishana sawa. Sisi asilimia kubwa, kuna asilimia fulani nimewahi kukulia vijijini. Kule kwetu mtumishi, yaani wanamuita kama vile malaika. Akipiga hodi kwenye mji wako, yaani unashangaa, moyo unabadilika kabisa, mchungaji amefika. Yaani unaona kimekuja kitu cha ajabu kabisa. Imewezekanaje? Hili jambo, yani ni jambo la, yani kama tukio fulani. Mtu anakimbilia majirani, jamani mchungaji wangu amekuja. Yaani utaanza kuona watu walikuwa wawili, watatu, watatu, wanne, wanne, kama yani mnakamilika kabisa ibada. Yaani wanaona mtu wa tofauti, sio wa kawaida. Na hata akiongea kidogo tu, yani wanavyosikiliza. Tofauti na sasa, sijui na wao kule wamebadilika. Lakini mchungaji ukikutana njiani, yani ilikuwa pressure, yani mtumishi wa Mungu. Na ndio maana wengi walikuwa wanapokea baraka. Nafuatilia miujiza mingi ilitokea wakati wa kina Moses Kulola. Maana watu walikuwa na ile hofu kubwa, wakijua huyu ni mtumishi wa Bwana, amebeba dhamana yetu na ndo ana kila kitu, chochote anakitamka kinakuwa. Hawakuwa na mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ni mtu aliyebeba kila kitu cha mshirika aliye chini yake. Na Kornelio ilibidi afanye vile alivyoambiwa. Akamtuma mtu akaenda kumtafuta Petro, akaja akapewa maelekezo namna ambavyo Mungu alitaka kusema naye. Kwa ujumla kwamba Mungu asilimia kubwa anasema nawe kupitia mtumishi wake. Ni kweli tunafunga maombi, ni kweli tunatafuta uso wa Mungu, lakini Mungu akitaka kusema na wewe, asilimia kubwa anamtumia mtumishi wake. Na ukipishana na mtumishi wa Mungu, umepishana na malango ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtumishi wa Mungu tusomee kitabu cha Samueli wa kwanza sura hiyo ya kwanza.
Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 1.
Soma mstari wa 13 hadi wa 18.
Samueli wa kwanza 1 mstari wa 13 hadi 18, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isikiwe.
Inasema basi ananena.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Amelewa.
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Akasema, hasha, Bwana wangu. Mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Mstari wa 16.
Amina.
Usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Amina.
Mstari wa 17.
Malizia.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulivyomwomba.
Akasema,
18.
Malizia.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. 19.
Unaweza ukakomea hapo kwamba akaenda wala uso wake haukunjamana tena, maana yake aliridhika. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu huyu Hana.
Amen.
Yeye alikuwa hana mtoto na mume wake, kwa sababu mke wake hakuwa na mtoto, ilibidi aoe mke wa pili.
Amen.
Na mke wa pili alikuwa anaitwa Penina, yeye alifanikiwa kupata watoto.
Amen.
Na hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya utumishi, walikuwa ni watumishi wa Mungu kama wewe hapo ulipo. Na uchukulie tatizo la Hana ni shida inakusumbua pengine muda mrefu, ujue namna ya mahala pa kuweza kuipeleka. Hana yeye shida yake alikuwa ni tasa, lakini aliyekuwa anamlalamikia sana alikuwa ni mume wake. Hakuwahi kwenda kwa Eli kupeleka hii shida. Kila muda aliyekuwa anamlalamikia ni mume wake na kujilaumu yeye mwenyewe kwamba mimi ni wa hivi, siwezi kweli kubeba ujauzito, siku zinakwenda, tulioolewa pamoja, pengine wana wajukuu, tuliofanya hivi, bwana mimi niko hivi. Lakini kuna jambo ambalo linakuzidi au linakusonga kwenye maisha yako, lakini tatizo hujalipeleka mahala sahihi, ila unalilalamikia. Pengine unayemlalamikia sio mtu ambaye ulipaswa umlalamikie. Huyu mtu alikuwa anahangaika, lakini Biblia inasema siku moja akawaza wazo moyoni mwake ya kwamba hivi, kwa nini niteseke hivi wakati Mungu yupo katika madhabahu yake? Biblia inasema akaondoka kwenda madhabahuni kutaka jibu la tatizo lake. Akainyokea madhabahu, akafika pale, akaomba, akalia, akaomboleza, hapakuwa na jibu. Hapakuwa na jibu, maana hakuna kanuni aliyoitumia, ila ametumia kwenda madhabahuni kuomba na kuomboleza. Biblia inasema aliomba mpaka nguvu zikamwishia, ikafika mahala hata sauti ikakoma. Uone mtu ambaye ameomba mpaka sauti imefika mahali imekoma. Kumbe wakati anaomba mbingu zinamwangalia sawa, Mungu anamsikia sawa, lakini Mungu ili amjibu ni lazima atumie mtu aliyemweka kwenye ile madhabahu. Hawezi akatoa jibu bila kumtumia au kumshirikisha mtu wake. Biblia inasema alipofika mahala pale kuhani akamwangalia yule mwanamke akashangaa, huyu mwanamke mbona amekuja kulewa kwenye madhabahu? Maana yake kuhani hakujua tatizo la Hana hata kidogo, hakuelewa, na Hana hakuwa muwazi kwa kuhani. Akashangaa, bwana, utakuwa mlevi mpaka lini?
Yako mambo leo yanakulemea, mtumishi hajui chochote kile, lakini unajua kabisa yako mambo yameshika maisha yako, yameshika watoto wako, yameshika uchumi wako, yamekushika, unajinyamazia pengine na kupelekea watu wasiokuwa rasmi. Mwanamke huyu alitabika, hatujajua ni kadri ya siku ngapi, lakini ikafika sehemu sauti ikaacha kutoka, ikagoma. Biblia inasema alipofika mtumishi wa Mungu Eli, alipofika pale tu kuhani akamuuliza shida ni nini, ndo akasema mimi ni mtumwa wako sasa. Ndo anaanza kujieleza pale, na ndicho mbingu zilitaka. Hazikutaka yale maombi mengi, hazikutaka yale maneno mengi, zilitaka ajieleze kwa mtu aliyewekwa na mbingu kuweza kuweka suluhisho katikati ya maisha yake.
Amen.
Na ndio maana maombi yote aliyoomba mtumishi wa Mungu alipofika akamwambia, Bwana amesikia haja ya moyo wako na atakufanyia kama ulivyotaka. Akaondoka madhabahuni pale, anamwambia Bwana, ikiwa ni kweli na Bwana afanye hivi, na akaamini yule mwanamke, akaondoka akiwa ameamini ya kwamba nikitoka kile nilichokiomba Bwana amekifanya. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unaweza ukatamkiwa hivyo na mtumishi isitokee kwa sababu ya kiwango cha imani ulionayo wewe ndani yako kumwamini mtumishi wa Bwana, lakini ukiwa na imani ya kuelewa na kuambia ya kwamba mtumishi amewekwa na mbingu ili kuweza kutuunganisha sisi na mbingu. Mtumishi ndiye anayeweza kuunganisha mtaji wako uliokaribia kufa uinuke.
Amen.
Mtumishi ndiye anayeweza kuunganisha ndoa yako iliyo karibu na kufa isimame. Mtumishi ndiye aliyewekwa ili aweze kuseti kila kitu chako ulicho nacho, ikiwa utapeleka neno lako kwa imani na mbingu zitaitikia katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Huyu mwanamke hakuna kilichofanyika, mbingu zilisikia, zinataka connect, zinataka mtumishi aliyewekwa ndiye aweze kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alipofika mahala pale akamwambia, hakika Mungu atakufanyia kama ulivyohitaji.
Amen.
Kwa hiyo kwa ujumla, nahisi umeelewa mtumishi wa Mungu ni nani kwako. Kuna wakati mwingine ulikuwa unamuona tu wa kawaida sana, na ndio maana ulikubali umwenyekiti wa kubeba lawama za watu wanaoweza kumlaumu mtumishi wa Mungu. Ulikuwa kama kakituo fulani, kwa sababu kujua. Nataka nikuonye kwa jina la Yesu, na pia nataka nikusihi na kukushauri, elewa mtumishi wa Mungu ni mtu aliyebeba, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, aliyebeba hatima ya kila kitu ulichonacho wewe. Na ndio maana ni hatari sana kubadilisha makanisa kwa kila mwezi, kwamba mwezi huu uko hapa, mbingu zinagonga muhuri, huyu mtu anasoma wapi? Kwa mchungaji fulani. Halafu baada ya muda mfupi tu haupo. Wakati Mungu analeta baraka sasa, uliomba miaka mingi, tayari ulishatembea huko Buhongo, huko kuna nabii ametokea huko, anaguswa tu. Sasa ni kweli yuko nabii, lakini pale ulipoomba mahitaji yako mbingu zikasikia, yameletwa majibu, unakutwa hayupo, haupo. Mungu huwa ana protocol, ana kanuni zake, haendi holela, ana kanuni zake, kama ulivyo na kanuni kwenye familia yako, na kila familia ina kanuni zake, na kila mahala na kila sekta. Hakuna mahala ambapo pako holela, hata mbingu haziko holela. Ndiyo hekalu lilipasuka, ni kweli, lakini mbona Mungu amtume malaika kwa Kornelio amtafute kuhani wakati na pazia lilikuwa limepasuka? Maana yake Mungu ana mipango au ana aina ya jinsi unavyoweza wewe kumfikia. Hafikiriki tu kwa yani kwa holela, hapana. Mbingu haziko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo machache hapa ambayo nataka niseme kidogo, kwamba kwa mshirika yote yule anayejua usamani na kujua mtumishi ni lazima na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo ni kama haya.
Amen.
Ukitaka mtumishi wa Mungu akuunganishe kwa kila kitu, yani kila jambo, yani akuunganishe ndoa yako, Mungu, mtumishi wa Mungu aipeleke mbele za Mungu, watoto wako wanavyosoma wapeleke mbele za Mungu, kila kitu chako kwa wepesi na kiweze kupata majibu. Kuna mambo kadhaa wa kadha. Jambo la kwanza ni mengi sana, ni machache tu niyazungumze. Jambo la kwanza, inapaswa mtu unayemuunga mkono sana mtumishi wako, hasa pale anapoelekeza, anapohitaji vitu fulani ufanye, unapaswa uwe mtu unayemuunga sana mkono, unayepigana mbele kabisa kumsaidia.
Amen.
Hiyo ikumbuke na ikae kwenye maisha yako. Haijalishi umetoka hapa Gedeli uko sehemu nyingine, yule mtumishi atakayeweza kukulea, hakikisha unamuunga mkono kwa asilimia zote kwa kile atakachoweza kukueleza. Na pia inapaswa umsapoti sana kwa maono alionayo. Hakuna mtumishi asiyekuwa na maono na kazi aliyopewa na Mungu. Jitahidi kumuunga mkono kwa maono alionayo, kumsapoti. Jamani, kama hivyo alikuwa anasema mimi na familia yangu tumefanya 1 2 3, hakikisha na wewe unafanya jambo kumuunga mkono, unamshika mkono kwa yale maono aliyobeba. Hakikisha unamuunga mkono. Na pia hakikisha unakuwa mtu unayetoa faraja kwa mtumishi wa Mungu mara kwa mara. Ukifanya hivi ninavyokuambia, kuna mambo ambayo pengine wewe hujawahi kuyaeleza, lakini yeye atafunuliwa na Bwana kwamba huyu yuko 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafunuliwa huyu yuko 1 2 3. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, usikae upande wa kumuumiza mtumishi wa Mungu. Ogopa sana. Wengi sana tumeharibu utumishi wetu kwa sababu tuliwashika vibaya watumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa. Hatukuelewa vizuri, pengine hatukupata mafundisho kama haya, tukaona ni kawaida tu kumuumiza mtumishi wa Mungu. Inafika mahala mtumishi anajaa kifua kwa ajili ya mshirika mmoja, yaani halali amesikia maneno aliyotamkiwa na yule mshirika, halali amesikia jambo fulani zito kwa yule mtu. Na ujue asilimia kubwa watumishi wa Mungu huwa wanaombea sana. Mimi siku moja sijaingia kwenye utumishi, ijapokuwa kuna watu ambao wako maeneo tofauti tofauti huwa hatuzuii, ambao wanahitaji sana kuwafanyia maombezi. Siku moja nikiwa mahala nikaanza kuwaza, yaani hivi kwa nini Mungu ametupa mzigo mzito hivi wa kuombea watu? Yaani unaweza ukafika mahala ukasahau kabisa hata kuombea familia yako, lakini umeombea watu wengi kweli. Na hicho ndio kinachokuwa mara nyingi kwa watumishi wa Mungu, anakuwa na mzigo mkubwa na kanisa lake kuliombea, kuombea, Mungu asaidie, kuna mabaya yangemfika fulani, mtumishi wa Mungu kaomba, akayapangua, yakaondoka, halafu baada ya muda mfupi huyo huyo tena ndio yuko kinyume na mtumishi wa Bwana. Hiyo ni hatari kwenye maisha ya kiroho. Tunatamani wote tuwe watumishi wakubwa, tunatamani wote tuwe wasomi, tunatamani wote tufike mahala tukiwa na pesa zetu, tukiwa na magari yetu, tukiwa na majumba, tukiwa na watoto safi, tukiwa na vitu vizuri. Tunatamani sana. Tunapaswa kuelewa hizi habari kwamba mtumishi wa Mungu ndiye aliyebeba hatima ya kila mshirika aliye chini ya huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tukasome mstari wa mwisho kabisa, Wafalme wa Pili sura ile ya 4,
Wafalme wa Pili 4.
Mstari ule wa 15 hadi wa 17, tumalizie hapo.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa 15. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akamwambia, akamuite.
Akamwambia kamwite.
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni.
Amina.
Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana.
Akasema, wakati huu mwakani utakumbatia mtoto.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Amina. Ndio mstari wa 17 hapo.
Ndio naendelea 17.
Endelea mtumishi.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume.
Mme.
Wakati huo huo mwakani kama Elisha alivyomwambia.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Hizi ni habari za mama moja. Unajua kuna wakati fulani mimi watu waga naangalia sana. Yaani Iko hivi, kuna wakati fulani mtumishi anapofika kwenye malango yako unaweza ukafikiri yeye ana shida, na wengi waga.